Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumapili na waletea utenzi wa uhakika katika lugha yetu ya Kiswahili. Wiki iliyopita nimepokea ombi maalumu kwamba tunaomba utusomee Rhapsody of Realities kwa lugha ya Kiswahili. Nikasema sawa, nitafanya hivyo kwa sababu watu wangu wa nyumbani wanataka nao wasikie hii utenzi wa uhakika ukisomwa katika Kiswahili. So bila kupoteza muda, tutakwenda moja kwa moja kulisoma neno la Mungu. Leo Jumapili tarehe 25, Mchungaji Chris anatufundisha kwamba ishi kwa ajili ya Kristo. Kwa leo tutajifunza kuishi kwa ajili ya Kristo inamaanisha nini? Wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama umeokoka juzi juzi, labda unataka kujua kuishi kwa ajili ya Kristo kwa sababu una moto ule ambao umeshaokoka, unataka kujua namna ya kuishi ndani ya Kristo. Leo nakupa majibu yako yote na Mungu atakubariki ukifuatilia na kufanyia kazi. Haleluya. Twende tufungue Wakorintho wa pili mstari wa 5 pale mstari wa 5:14. Inasema kwamba inasema kwa maana upendo wa Kristo watubidisha, kwa sababu twahukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi wote wamekufa. Kuna wengi ambao hawaelewi kusudi la maisha. Kwa hiyo wanafikiri maisha mazuri ni pale unapokuwa umejikusanyia mali nyingi au mali za dunia. Hapana. Yesu alisema katika Luka 12 mstari wa 15, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Pia alifundisha kuhusu mtu tajiri ambaye alikuwa na mavuno mengi sana kiasi kwamba alihitaji kubomoa ghala zake na kujenga mpya ili kuhifadhi mazao yake. Alifurahi kuwa amejiwekea mali nyingi sana. Lakini alipokuwa akifurahishwa na mawazo yake yote alikuwa amekusanya, Mungu akaingia chumbani mwake. Hebu sikiliza hapa Mungu anasema nini? Mungu aliingia chumbani mwake na kusema, wewe mpumbavu, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyo navyo jiwekea tayari vitakuwa vya nani? Mungu anamuuliza, vitu ulivyojiwekea. Kwa sababu wanataka roho yako, vitu ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Nini kusudi la maisha yako katika ulimwengu huu? Leo nitakuuliza maswali haya mawili ambayo yatakusaidia sana katika maisha yako kama Mkristo. Swali namba kwanza, namba 1. Nini kusudi la maisha yako katika ulimwengu huu? Swali la pili, kwa nini uko hapa duniani? Kwa nini uko hapa? Anakujibu sasa. Najibu maswali hayo mawili ulionayo. Ni kuhakikisha injili ya Yesu Kristo inaenda hadi miisho ya dunia. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Marko 16:15. Katika Mathayo pia inasema 28:19 alisema, basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Jibinafsishe wajibu wako katika injili. Na useme kama Mtume Paul, kama vile alivyonenwa katika habari njema, injili ya utukufu wa Mungu ahimidiwe, nilivyowekewa amana. Timotheo wa kwanza 11. Kumbuka kile Bwana alichomwambia katika Matendo 26 mstari wa 16.
Nimekutokea kwa kusudi hili ili nikufanye kuwa mtumishi na shahidi. Hiyo hiyo Matendo nasoma 26 mstari wa 19. Sisi, mimi na wewe, sisi ni mashahidi wake. Inapaswa wewe tu kujua kwamba ni shahidi wa Yesu Kristo, inapaswa kukupa shauku. Huenda usiwe mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, nabii au mtume, lakini wewe ni mhudumu wa upatanisho. Uliyeitwa kuwa mvunaji wa nafsi za watu. Kwa kabla tujafikiria hizi nyadhifa, mchungaji, nabii, mwalimu, mtume, kabla hata tujafikiria hivi vitu vyote, wewe kama Mkristo uliyeokoka, uliyempokea Bwana Yesu kuwa mwokozi na maisha yako, kabla hata ujawa hivi vitu, wewe ni mvunaji wa nafsi za watu. Kwa hiyo ishi maisha yako kwa ajili ya Kristo mzima mzima. Hata iweje, simama kwa ajili ya Yesu Kristo na ufalme wake. Hubiri Injili hata iwaje. Nataka nirudie hii. Hata iwaje, simama kwa ajili ya Yesu Kristo na ufalme wake. Hubiri Injili hata iwaje. Swali utasema kwamba dada Esther, hapa inakuwaje? Au watu nao wahubiria na watoa wapi? Paka labda niwe na mkutano mkuu. Hapana. Unaweza ukawa unafanya kazi kwenye taasisi yoyote, iwe taasisi yoyote, uwe benki, uwe wapi, sehemu yoyote unaofanya kazi. Hao ni watu Mungu ambao amewaweka katika nafasi yako. Na hao watu Mungu anakuangalia kwa karibu sana, uwaambie Injili. Ndio maana umekuwa rafiki wa fulani wa fulani wa fulani, si tu kwa ajili ya kuongea tu hivi na hivi na hivi. Hapana. Mungu amekupa hiyo nafasi uweze kuwahubiria Injili, uwaambie upendo wa Yesu, uwaambie kwamba Yesu anaponya, Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Wengi wanapitia matatizo ya ajabu, lakini pia watu wengi wanatafuta majibu. Kwa hiyo majibu yake ni ndani ya Yesu Kristo, na unatumia hiyo nafasi kwa kumwambia. Hiki kitabu ni kizuri sana. Kama ni mtu ambaye unataka kuongea, unataka kuhubiri Injili na unakosa saa zingine maneno ya kuongea, lakini siwezi kukosa kwa sababu unapohubiri Injili Mungu atakupa maneno ya kuongea. Kwa hiyo tumia hiki kitabu. Nakumbuka mimi wakati nafanya kazi benki, nilikuwa nahakikisha hiki kitabu kabla watu hawajaingia ofisini, hiki kitabu kiko kwenye meza zao wanakisoma. Kwa hiyo hiyo ilikuwa nafasi yangu kama mimi ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo usinyamaze kimya, kuna njia nyingi Mungu atakupa namna ya kuweza kuwafikia ndugu zako, wale watu walioko karibu. Wape hiki kitabu. Hiki kitabu kitawafundisha, kitawaelimisha mambo ya Mungu. Na watu ambao wanapitia matatizo mengi hawa, Injili itakuwa ni jibu la maisha yao. Haleluya. Kwa hiyo sitachukua muda mwingi sana leo, na nataka nikutakie Jumapili njema. Mungu akubariki wiki hii. Nenda kawaambie Yesu anaponya. Yesu anaweza akabadilisha maisha yako kama alivyonibadilisha mimi na alivyowabadilisha wengine. Haleluya. Mungu awabariki.